Eh! Ni mimi nimekubali niko na sura mbaya. Niangalia vilivyo hapa ni mambo ya mission. Ndio maana nilikana kwenda kwa mission Z. Mission. Ndio mimi nilienda nichunguze kitu, but mission sijui naenda kupigana hawezi. Mimi sio Kenya Police wala KDF. Okay. Unajua ni kitu inauma sana. Kuna kitu wanga inauma sana. Na kitu ambayo unafaa muangalie kwa makini sana. Kama you are a human being, umekosa sura. Unajua Mungu hawezi kukunyima kitu, kila kitu. Na akikunyima kila kitu, maybe amekuonea, na Mungu hawezi kukuonea. Yaani akunyime sura. Sura, akunyime sura, akunyime pesa. Tena akunyime akili. Akunyime pesa, akunyime sura, akunyime tena akili. You will be nobody. You will be nobody. Sasa Mungu huanga akukupea sura nzuri, kahandsome, kakarembo, unakosa, hauna ndoa. Amekupea sura nzuri, beautiful, hauwezi kuwa na ndoa. Ama huwezi, ukioa, is either mwanamke akuoe ambaye ana sura mbaya, ama ukuwe desperate. Yaani wewe ni mwanaume uko handsome, ati wewe uko handsome na uko na pesa na uko na akili na uko na kazi. Hiyo haiwezekani. Ukuwe handsome, utakuwa handsome lakini hutakuwa na pesa. Kama wewe ni mrembo, utakuwa mrembo lakini hauwezi kuwa na pesa. Ukikuwa na pesa, kama wewe ni mrembo, hautakuwa na ndoa ama hautakuwa na kazi. Sasa hizo vitu ni vice versa. Wewe unataka kuniambia, wewe niambie hapa uko mrembo na uko na pesa na uko na ndoa na uko na kila kitu na uko na akili. Hey, haezi. Haezi unless uende kwa mganga. Haezi, Mungu can do that. God can do. Manake angeweka hivyo, hakuna mtu angekuwa anafanyia mwenzake kazi. Hakuna mtu angekuwa na rent hata nyumba ya mwenzake. Ati kila mtu akona kila kitu kwa maisha yake anataka. Hiyo haiwezekani. Haezi, haezi, zi, zi, zi. Sasa ukiona mwanaume ako na sura mbaya, ujue ako na pesa. Ukiona mwanaume ana sura nzuri, sura nzuri, ujue huyu lazima akose kitu kimoja. Unaona mwanaume ana sura, that's why unaona wale ma ugly people, they always get beautiful women. Beautiful, manake mwanaume, mwanamke wanga haangaliangi sura, anaangalia you are hard working some, but some sijui wanaangalia. Mwanaume, mwanamke bora apate mtu ambaye anaweza mtake care, ambaye anaweza mpea kitu anataka, ambayo anaweza mpea pesa, ambayo anaweza mfungulia business. Lakini wengine haoni hiyo. Msichana, ukiona msichana amekwama sana, ndio maana anakimbia kwa mwanaume mrembo, kwa mwanaume handsome, ili, yani sijui hapendi kila kitu, yani tuseme tu hivyo. Ukipata mwanaume ambayo ako 100, ni ngumu sana. Ni ngumu. Ni ngumu. Mara amekosa nguvu za kiume, mara kuna kitu kama toothpick. My friend, hizi vitu si dunia inakuanga aje? Hii dunia sijui inakuanga aje. Ah, iko hapo. Sasa inakuanga ngumu sana. Okay. Tukiangalia Fred. Sasa tuangalie Fred. Malaika alimuita gorilla. Which is very wrong. Kwani wakati alichukua face yake, akabandika na face yako hivi, kama mnakulana hivi. Haukuwa na yeye ni gorilla. So ungemwambia tu hapo hapo, "Eh, bwana, wewe ni gorilla." Unaacha Unampanulia hivi hata aingie katikati, hadi amalize, hadi ufanye tamu, hadi ufanye kichwa yako kuku wa nguli, ufanye kichwa yako kuku wa nguli. Ukimaliza hiyo tamu imeisha hivi, sasa ni gorilla. Hey! So let me tell you, Fred hata sio gorilla. Fred ni ako na sura nzuri sana. Ukimwangalia vizuri, Fred ako na mwili nzuri, mwili kafiti, ako na mwili good body. Akili yako nayo, akili yale ile ya kuzaliwa. Sijai sema ako 100%, mimi sijaona aoni, sijaiona makende yake. Maybe wewe ndio uliona ikaingiza ukapumua, ukakohoa, pam, ikatoka hivi. Pam! But hufai kusema online. Ya pili, mwanaume unaweza pata mzee, mwanaume mzee, lakini anaoa msichana mdogo. Why do you think so? Why do you think so? Kwanza Fred is very young. Fred deserve a 21 years old or 22 or 23. Hata 25 ni mkubwa kwa Fred. 25 yenyewe ni kubwa kwa Fred. Fred deserve a 20 years old girl ambaye akishika matiti yake, chiki, matiti ameshika matiti, chichi, matiti inaenda kibi kibi kibi. Akishika tena huku, pa, inakimbia tiki tiki, inasimama chiki chiki chiki. Eh! Akiguza tena huku, paka, akiguza matako hivi, chichi. Akiguza matako, tiki, matako inatetemeka. Teke teke teke. Eh! Hata kama mwenye amesaza, unajua kuzaa sio shida. Kuzaa unaweza zaa, lakini venye umejimaintain, mtu atajua uko na watoto 20. Mtu anaweza pata kuna mtoto mmoja, matiti inafika kwa kitovu, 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 matiti inafika kwa kitovu. Mtu ameshazaa mtoto mmoja tu, mtoto mmoja mwenye amezaa watoto mtoto mmoja, matiti hafai kufika kwa kitovu. Hata watoto watatu hafai. Kuna ile hata kama hujiwezi, kuna ile kujimaintain. Ujimaintain kama umekosa pesa, ujimaintain. Ukue mtu ambaye anavaa bra kijukuu. Usivae sleeveless bila bra. Na uko na mtoto utatembea hivyo na huu ni mwanaume mwanamke. Kama flat. Flat. Unajua, you know the work of matiti kwa wanaume. Saa zile mwanaume lala, mlala kwa mwanaume hivi. So unafanya hiyo maneno. Instead ya matiti ishike hivi, zikuwe ngumu hivi. Yaani kuna mafuta hata unaweza nunua upake hiyo matiti ikuwe strong kidogo. Not unalala pale na matiti inapiga kitovu hivi. Taka, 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 dugu, dugu, dugu. Hey! Taka, dugu, dugu. Hiyo haitawezekana. Fred, unajua wanawake ni watu wazuri sana, lakini wengine wajui kujimaintain. Unaweza pata mtoto ana watoto sita, sita, na matiti yake bado imesimama vizuri. Yaani usijiachilie sana. Usijiachilie sana mrembo. Uko mrembo sana lakini usijiachilie sana. Unajua matiti pia wanga wanapea wanaume morale. Matiti. Matiti. Matiti ina ukose matako, lakini usikose tena matiti. Yes. Fred, you deserve a very young lady ambaye hawezi kuchoma na seed zake. Unajua unaweza choma, unaweza laniwa, unaweza choma na seed. So you deserve a very young lady. Hata kumweka hivi ndiye ana, yeah. Not mtu unamweka na kuangalia hivi. Na kuangalia kama ng'ombe. So jifanye tu. Hata kama ni ndogo, jifanye hata yeah, yeah. Wewe unafanywa, naweza kucharaza makofi kweli kweli, mbafu.